Uhali gani mtazamaji, karibu sana katika JUVYO kutoka Idara ya Habari Maelezo na Ofisi ya Msemaji Mkuu wa Serikali. Kwa niaba ya wote ninayekukaribisha ni mimi Yona Haji. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameshiriki katika mkutano wa wakuu wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, mkutano uliofanyika katika ukumbi wa mikutano wa kimataifa Arusha AICC.
Lakini pia nadhani kama ambavyo nimesema, ardhi peke yake haitoshi, lakini tunatakiwa tuangalie maji pia, namna ya kuweza kumwagilia ardhi hii. Kwa kweli miradi ya umwagiliaji muhimu sana. Namna gani tunaweza tukavuna maji ya mvua, kwa sababu mara kuna kipindi fulani ambacho hatuna maji ya kutosha, tuna ukame. Miradi ya umwagiliaji inaweza kuwa nzuri sana kuweza kumwagilia mashamba yale ili tuweze sasa kuzalisha mara mbili ama mara tatu kwa mwaka. Lakini swala jingine la kuangalia namna ya kuweza kupata fedha. Tuna ardhi ndio, tuna mvua ndio, lakini tunahitaji pia pembejeo nyingine. Tunatakiwa uzalishaji wa kisasa ili tuweze kuweza kupata vizuri. Kwa hiyo vyanzo vya fedha ni muhimu sana kwa ajili ya wakulima wetu waweze kusaidiwa katika kubadilisha kilimo chetu Afrika Mashariki.
Wakala wa barabara nchini TANROADS mkoa wa Dodoma umesema miradi ya ujenzi wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Msalato na wa barabara ya mzunguko wa nje ya Dodoma, yani Outer Ring Roads, umeleta ajira zaidi ya 800 za moja kwa moja. Hata hivyo, umetoa rai kuachwa kwa vitendo vya wizi na udokozi katika miradi hiyo inayoigharimu serikali mabilioni ya shilingi.
Msalato Airport, kwanza kabisa mradi huu ulitiwa, mkataba ulisainiwa Septemba mwaka jana kwa maana 2021, na tunatarajia kumaliza baada ya miezi 36 kwa maana miaka mitatu, mradi huu utakuwa umekamilika rasmi.
Ujenzi wa uwanja wa kimataifa wa ndege wa Msalato mkoani Dodoma umekwisha anza na tayari sehemu ya barabara ya kurukia ndege na majengo ya abiria ndiyo hatua ya kwanza. Abiria milioni 1.5 ndio wanatarajiwa kuingia katika kiwanja hiki katika awamu ya kwanza. Ujenzi huu unafadhiliwa na Benki ya Maendeleo ya Afrika AFDB kwa jumla ya shilingi ya dola milioni 329.47. Fredi Mwanjala, Idara ya Habari Maelezo, Dodoma.
Wastaafu waliolipwa mafao yao kupitia mifuko ya PSSSF na NSSF ndani ya mkoa wa Dodoma wameelezea shukrani zao za dhati kwa serikali, wakisema kuwa hii ni hatua chanya katika kuwapatia mafao yao. Nasema hayo walipokutana na kuzungumza na waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, kazi, vijana, ajira na wenye ulemavu, Profesa Joyce Ndalichako.
Shukuru sana yeye mama, nashukuru sana serikali, na naamini kabisa hii ndio ni maelekezo au ndio namna ambavyo hata Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anataka itekelezwe. Na kwa hiyo tunaomba na wizara zingine katika kero zingine basi wajitahidi kuhakikisha kwamba changamoto hawa wenzetu mawaziri na viongozi wengine wanakuja kukutana na watu ana kwa ana badala ya barua, badala ya maneno na kadhalika.
Mimi nimefurahi sana kwa siku ya leo, nimeweza kupata nafasi ya kuuliza maswali yangu ambayo nilikuwa nayo na ambayo nilikuwa sielewi, na nimeeleweshwa, na ninaamini yatakuwa solved muda mfupi sana.
Kilichoniletea hapa mimi nilihisi nimepunjwa mafao yangu ya kustaafu, lakini baada ya maelezo kupewa, nimeona kwamba kile kiasi ambacho kwa ninastahili kulipwa nimelipwa sawa sawa, na nimeshukuru na nimetoka nikiwa nimeridhika na kero yangu imeisha.
Mwisho wa JUVYO mtazamaji, kutoka Idara ya Habari Maelezo na Ofisi ya Msemaji Mkuu wa Serikali. Kwa niaba ya wote walioshiriki kufanikisha JUVYO hii leo, ninayekuaga ni mimi Yona Haji.